Kamba, akawaambia msiende mbali. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa la Yesu nyakati hizi za mwisho. Yaani, nenda kanisani ukamwabudu Mungu, lakini usiende mbali. Nenda kanisani ukashuhudie umeokoka, lakini usiende mbali. Nenda ukatoe sadaka, nenda ukaabudu, nenda ukatoe dhabihu fungu la kumi, lakini utolee jangwani. Jangwani ni mahali ambapo hakuna uhai. Jangwani is a place, is a place of barrenness, mahali ambapo hakuna uzao. Jangwani ni mahali ambapo there is no fruit in the wilderness. What is there is the heat of the desert. Yaani leo unatoa, kesho you experience the heat of the desert, kama mtu yeyote aliyelala mbaa, na ulitoa sadaka yako na ulitoa fungu la kumi lako. Kwa nini? Kwa maana ulitolea katika kifungo, uliambiwa nenda na usiende mbali, katoe sadaka umwabudu Mungu, umwabudie jangwani. Na kila wakati kaa ukinikumbuka, kila jambo ukiona unasema hapa shetani ameingilia kazi yako yangu, hapa ameingilia huduma yangu, hapa ameingilia nyumba yangu, hapa ameingilia watoto wangu. Siku ya leo nakuja kutangaza ya kwamba hakuna kumkumbuka shetani tena, kwa maana Yesu anatenda mambo makuu yatakayotufanya tumkumbuke Yesu na kusema Yesu ni Bwana, ametushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hakuna tena kuabudia Bwana wetu jangwani, kumtolea sadaka mahali ambapo hapana uzao. Kuanzia leo tutamwabudu kwa wingi wa mali na heshima zake. Tutamwabudu kwa wingi wa sifa na maneno na hali na mali, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Dhahabu na fedha ni za Mungu wetu, na kile cha Baba ni cha watoto wake, na hatuwezi kuwa tunahangaika. Watu wanaenda kuchinja watoto kule barabarani na wanakuwa matajiri zaidi yetu. Siku ya leo tunapungua mbingu ya utajiri ili tuweze kumwabudu Mungu wetu kwa wingi wa neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuwa tunamwabudu Mungu lakini kila upepo ikitoka kila mahali inaanza kutupiga na nyumba zetu, inatupeleka pande zote. Tunakwenda kumwabudu Mungu tukiwa fahamu katika neno lake, tukijua ya kwamba ni yeye aliyetuita. Ile kamba na minyororo shetani aliyetufunga nayo, siku ya leo kuna kufunguliwa, siku ya leo kuna kuwekwa huru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna kukumbuka shetani tena, hakuna kukumbuka ati ametenda hiki. Yeye analeta magonjwa na kunaye Yesu anayetuponya. Yeye analeta kifo, kuna Yesu anayetupa uhai. Yeye analeta kusononeka, kuna Yesu anayetupa furaha. Isaiah 46 inatuambia kwamba kunao mto katika mji wa Mungu Baba ambao vijito vyake vinafurahisha hekalu la Bwana. Na sisi ni hekalu la Bwana, hatuwezi kuwa tunanung'unika, tunasononeka ili hali maadui pande zile wanashangilia. Tutaenda tukishangilia barabarani, nyumbani na popote pale, tutashangilia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kifungo shetani aliyefunga kanisa nacho, ndiyo maana unaona watu wa Mungu wawili walikuwa na Roho Mtakatifu. Paulo na Sila walikuwa na Roho Mtakatifu katika Acts of Apostles, na walikuwa wanaimbia Bwana, walikuwa wanahubiri neno kwa nguvu, lakini wakashikwa na wakapigwa, nguo zao zikararuliwa na wakadharauliwa, na hata hivyo wakafungwa minyororo ya miguu na mikono, na sio haikutosha, wakawekwa maximum protection na wakapatiwa mtu ambaye alikuwa centurion, alikuwa anasimamia maaskari over 100. Na wakati ule wakiwa pale walikuwa wanamwabudu Mungu, walikuwa wanamwabudu Mungu. Yesu mikono ilikuwa imefungwa, hawangefanya chochote. Yesu miguu ilikuwa imefungwa, hawangeenda popote, lakini walikuwa wanajua ya kwamba hata kama tumefungwa, kunaye Mungu anayetufungua. Jioni kama sasa walikuwa mahabusu, naona wakihesabiwa 1 2 3 head count, Kama maabusu, hawakujali. Usiku wa manane, hapo wafungwa wengine wakiwatazama, Biblia inasema walikuwa wanamtukuza Mungu na nyimbo za sifa, na hapo Mungu akashuka kwenye ile gereza. Nataka kukuambia namna gani jioni ya leo, haijalishi uko na hali gani, lakini wakati unakuja, na tunapoendelea, kabla tumalize hii conference ambayo tuko nayo, utakuwa umebadilisha jina. Kuna watu hapa watakuwa wamebadilisha jina. Kuna watu hapa watakuwa wamepata maono ya mwelekeo wao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiza nikuambie, wakati Mungu alishuka kwenye gereza, kitu ya kwanza alitikiza hiyo misingi ya hiyo gereza, kumaanisha kwamba the foundation, the building, the whole building was loose. Na kulingana na sheria za architect na za engineer, mi I'm an engineer wa mjengo, ndio maana kijana yangu alifanya engineer, eh? Ili ukuta ikiwa loose, ile inafuata ni demolish order, ibomolewe yote. Kwa hivyo hata wale wengine walikuwa wanakaa tu ngee bila kujua kinachoendelea, walikuwa under loose custody. Na kuambia namna gani utawekwa huru, na wanaokaa karibu na wewe, wapende wasipende, Mungu atawatembelea. Moto wa Bwana utawafikia mahala pale, kwa maana ile foundation ya korokoro ambayo imefungiwa wazazi na ikafungiwa watoto wasiweze kuserve Mungu effectively, hiyo foundation itatikizwa, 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 itatikizwa katika